Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu nuru yetu. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Tupo sambamba nawe katika kipindi chetu cha update za wiki, kipindi ambacho huwa tunakuletea kila wiki. Lengo kubwa ni kukujuza na kukufahamisha nini tunachokifanya katika mazingira yetu haya ya kuelimisha dini yetu tukufu ya Kiislamu, lakini kuwajuza kuhusiana na matukio mbalimbali yanayoendelea katika ulimwengu huu ambao tupo sisi wanadamu. Naitwa Khery Hassan Katanga, nikiwakaribisheni sana katika kipindi chetu cha update za wiki. Lakini katika kipindi chetu cha leo tutaanza na shekhe mmoja anaitwa Shekh Lida Rwambo. Lida Rwambo. Shekhe huyu si maarufu sana, lakini katika mitandao ya kijamii kuna wakati alikuwa akijaribu kumuelimisha mtu mmoja, mama mmoja anaitwa Mama B. Kwa wale ambao mnaokumbuka, anaitwa Mama B. Kwa hivyo Shekh Lida Rwambo leo kuna mtu anampa onyo na anamuelimisha. Mtu huyu maarufu sasa hivi katika mitandao ya kijamii na ni maarufu katika uuzaji wa magari, anaitwa Doto Magari.
Eh bana, mashabiki wetu semeni hapa, nani mwenye mziki, nani tajiri?
Doto Magari yeye ni mwongeaji sana, ni Mzalamo kwa mujibu jinsi anavyojisemaga yeye kwamba ni Mzalamo, lakini ni mtu ambaye anaongea sana, lakini anauza magari.
Yaani wewe mimi ndo watu wanakuamini na watu wakujue. Yaani wewe sehemu nyingine sio mbali wala ukivuka tu hapo kwenda Ubungo juu, Ubungo Kibango. Watu wanakujua wewe uko kwenye
Kwa hivyo kuna wakati fulani kuna maneno ameyazungumza kuhusiana na uuzaji wa nyama ya nguruwe.
Oya, huyu akivuka tu Ubungo Kibango wanajua yuko nani Dawasco.
Kwa hivyo baada ya hilo Shekh Lida Rwambo akaona hakuna haja ya kumkalia kimya mtu huyu, ni lazima tumuelekeze, ni lazima tumwambie ule ukweli kwamba anachokifanya si sahihi.
Yaani hawajui wanajua tu yaani huyu akivuka hawamjui. Mimi ndio influencer Doto Magari. Isa, shukuru Mungu tu jina na hela ulizokuwa nazo. Yaani huyu avuke Ubungo Kibango anamjua Dawasco. Sema ukweli wewe, unaona, sema wewe ukweli.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV.
Sema toka naye pua kama mtu fulani, nenda na pua lako. Huyu akivuka Ubungo Kibango sio anamjua kama nani? Sio anamuona kama Dawasco.
Tunakukaribisheni sana katika kipindi chetu na tumsikilize Bwana Shekh Lida Rwambo akiwa ana mzungumza huyu Doto Magari akimpa onyo.
Kinondoni watu wanakujua. Wewe acha kuogopa watu wewe. Huyu anamjua nani sasa? Anamjua nani?
Karibuni.
Mimi nataka ni kuonye au nikukumbushe, na kama utashirikisha akili yako basi hautaendelea tena kufanya hivyo. Ndugu yangu katika Adam anaitwa nani huyu? Doto Magari. Doto Magari, wewe ni katika recorded, kama unavyojitambulisha wewe ni Mzaramo, lakini katika recorded unajitambulisha kwamba wewe ni Muislamu, baba na mama, ndugu zako. Lakini kwa haya mambo ambayo unayafanya au uliyoyafanya, wewe tena hauko katika Uislamu. Chagua dini yoyote ile ambayo kwa mujibu wa sheria ya imani ya Kiislamu. Doto, wewe si Muislamu tena. Sasa utachagua ima ubaki uwe mpagani au tafuta itikadi sahihi, usije ukajihusisha ukajitambulisha kwamba wewe ni Muislamu wakati unachokifanya ni kinyume na imani ya Kiislamu. Huwezi ukajiita wewe ni Muislamu alafu eti umeenda kuwekeza kwenye biashara ya nguruwe kama inavyotangazwa kwenye mitandao kwamba zaidi ya milioni 50 umewekeza kwenye biashara ya nguruwe.
Biashara kuuza poki na hela. Isa, badilisha biashara, uze kitimoto. Unaogopa dini?
Ah, sasa mimi si Muislamu.
Unauza tu, si umecharuka tu. Si maadili ya hela. Hela ina misingi mingi.
Sasa kuna hela unavyoitafuta lazima Nikwambie, Ngoja.
Basi wewe usijiingize. Wewe lete msingi. Wewe usijiingize, lete msingi
Lazima uwe na mipaka. Sio kila fedha inatafutwa.
Ngoja, lete msingi tukauze kitimoto, usijitokeze. Ina hela kitimoto wewe.
Hela
Unaogopa hela zitapotea. Oya, anaogopa kuuza kitimoto, hela itapotea. Naambia asijitokeze, alete msingi. Tufanye sisi biashara mara mia.
Muoga na maisha huyo.
Binzari macha polisi.
Ah, binzari siku wapi zimeleo weekend wewe? Leo siku ya ibada binzari za nini?
Mabati. Aone leo mvua mabati ataloa. Ataloa itabadilika rangi.
Oya. Kumbe wanakuwa wana misi. Leo weekend siku ya ibada unaenda na mabati kwenye ibada.
Au Isa au kaeka bondi.
Nimeweka bondi bwana.
Wale, nitaka kaeka bondi huyu.
Mapua nimeweka bondi kwenye wapi pale Palm Beach Casino nimeweka bondi.
Leo binzari hamna.
Nimeweka bondi casino Palm Beach. Twende kanigombolee.
Huyo nani nyuma huyo?
Pambe wa tajiri huyo. Huyu anajua habari za magari yote, mafaili nini. Ukimposti mama kaona mbona unachukua simu za watu.
Wakati unahojiwa unasema nguruwe si biashara tu, kwani mbona vipi mbona anaisha? Ulichoambiwa kwamba nguruwe ni haramu mutlak kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa vitabu vyote. Nguruwe ni mnyama ambaye ni najisi. Kile kitendo cha kumgusa tu nguruwe vitabu vinakataa. Hata hiyo Biblia. Hao wanaotaka kujipendekeza, kama unajipendekeza kwa imani ambayo si ya Kiislamu, hiyo hiyo Biblia pia inaelezea wazi kwamba nguruwe ni haramu, najisi hata kumgusa mzoga wake, kwa mujibu wa mambo ya Walawi 11:7. Kasome pale utaona. Lakini nguruwe ni mnyama ambaye ni haramu pia kwa mujibu wa Qur'ani, Surat Al-Maida sura ya 5 aya nambari 60, 5 aya ya 3. Aya ziko nyingi kwenye Qur'ani. Leo unasimama unajitambulisha kwamba wewe ni Muislamu, sijui wewe huna Uislamu. Tafuta ima uvae msalaba au tafuta uwe baniani au uwe mpagani, chagua imani, lakini bado hujawa Muislamu, vinginevyo usilimu upya. Kwa hiyo ukiulizwa kwamba imani yako ipi, usije ukautaja Uislamu. Na niwaombe Waislamu wote, niwaombe maustadhi, niwaombe mashehe. Huyu Doto Magari mara nyingine amekuwa akijifanya yeye ni mtu wa kuwafata sana maustadhi, basi nifanyeni dua, kuwafata mashehe, nifanyeni dua. Kama kuna shekhe yoyote atakubali kuingia kwenye mchakato wa kumwombea dua huyu kwa mambo aliyoyafanya kwa ujinga wa kiwango hiki, basi huyo shekhe anatakiwa ajitathmini sana, ajiangalie sana, kwa sababu tayari huyu bwana kasharitadi, kashatoka katika imani ya dini. Kuritadi katika kutoka kwenye Uislamu sio tu kutamka, bali hata matendo unayoyafanya ikiwa moja kwa moja ni matendo yanayopingana na Qur'ani, yanayopingana na dini ya Uislamu, wewe si Muislamu tena. Kwa hiyo hili nilikuwa nataka niliweke wazi, swala la wewe kufungua biashara ya nguruwe na ukatetea kwamba oh, nguruwe ni kawaida tu, yani ili iweje? Kwa sababu wale nguruwe unaotaka kufanya biashara, target kubwa, watu wakija wakinunua, wale watu wanaenda wanachinja, wanakula. Wakienda kula, wakati Mungu kashaharamisha huyo nguruwe, nani aliyekuwa chanzo kama si wewe? Kwa hiyo kufanya biashara ya nguruwe ni haramu, kula nyama ya nguruwe ni haramu. Na unapofanya biashara ya nguruwe, target yako unakusudia watu waje kununua nguruwe kisha wakachinje. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo inatakiwa liwepo, vinginevyo Doto Magari, uombe radhi kwa Waislamu na haraka sana, uombe radhi na ujutie kile ulichokifanya. Kama utakuwa ni mbishi, basi wewe Waislamu wako tayari kukutenga nchi nzima. Mimi ninazungumza hapa Shekh Lida na Waislamu wote ambao wananielewa ninachozungumza, tuko tayari kukutenga katika jamii ya Kiislamu, kwa sababu tayari umejivua katika imani ya Kiislamu kwa kiburi chako na kwa maneno yako.
Namu mtazamaji wa Khery Online TV, kama ulivyomsikia Bwana Doto Magari, lakini pia kama ulivyomsikia Shekh Lida Rwambo kuhusiana na kile ambacho Shekh Lida Rwambo amechomkumbusha Bwana Doto Magari. Kama ni Muislamu basi ajitathmini vizuri katika Uislamu wake. Hizi pesa zipo tu na walillahi alhamdu tunaziacha. Kwa hivyo akae katika mazingira mazuri ya dini yake kama ni Muislamu. Lakini kama si Muislamu basi tunasema Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia iliyo nzuri na njia iliyo sahihi. Mtazamaji wa Khery Online TV, baada ya taarifa hiyo turudi katika taarifa ya ndugu zetu wa Palestina. Kama tunavyofahamu, toka mwezi wa 9 kuja wa 10 ilitokea mtihani wa ndugu zetu wa Palestina. Ndugu zetu wa Palestina na Waisraeli waliingia katika vita, vita ambayo kiukweli mpaka hivi sasa wamefariki watu zaidi ya 900 kwenda juu. Zaidi ya watu sio 900, 9,000, zaidi ya watu 9,000 kwenda juu Wamekwisha fariki. Sasa hii ni tatizo kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuendelee kuwaombea ndugu zetu wa Palestina katika lile janga ambao wanaendelea kulipata katika ule ukanda wa Gaza. Na wallahi inasikitisha na inahuzunisha sana kuona ndugu zetu Waislamu wanauawa kisa tu ardhi yao. Lakini tumeona mazingira mbalimbali ya nchi mbalimbali wakifanya maandamano makubwa kuishinikiza Umoja wa Mataifa uweze kuchukua hatua kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Watoto wadogo wanafariki, watu wazima wanafariki, watu wakubwa wanafariki, wazee, akina mama wamekuwa hawana amani. Nchi zingine wao wanaishi kwa amani, lakini wao amani hawana. Hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ndugu zetu hawa waweze kuwa katika amani na salama katika nchi yao. Hivyo ndugu zangu, mimi sina la ziada katika kipindi chetu cha leo, lakini nawasisitizeni tu tuendelee kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya yale yaliyo ya kheri na kuyaacha yale yaliyo ya shari, kwani hivi sasa tunaondoka kama maji, tunaondoka kwa makundi ndugu zangu, tunaondoka kwa makundi. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.